Ummy Mwalimu, dakika 10 tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nianze kushukuru kamati, wajumbe na wenyeviti wa kamati kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya, ikiwemo kuleta mapendekezo mazuri katika kuboresha utendaji wa sekta ya afya na maendeleo ya jamii. Kipekee niipongeze sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na kamati ya masuala ya ukimwi. Mheshimiwa Spika, niseme katika hatua hii tumepokea maoni na ushauri wa kamati, na nataka kukiri mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana, maoni mazuri sana kutoka kwa kamati, na ndio maana sekta ya afya inafanya vizuri sana kati ya sekta za afya nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, hata hivyo nitoe ufafanuzi katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuhusu sekta ya maendeleo ya jamii. Kamati imeshauri kwamba katika kuimarisha uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali tuanzishe kanzidata ya NGOs. Mheshimiwa Spika, tumeanza zoezi hili mwezi wa 6 mwaka 2018 na tunataraji kwamba tutazindua katika bunge lijalo la mwezi wa 4. Suala la kuanzisha kitengo cha udhibiti ubora wa NGO, Mheshimiwa Spika, tayari tunayo kitengo cha uratibu na ufuatiliaji wa NGO, lakini nataka kukiri tunahitaji kuongeza nguvu ili sasa kazi ya kufuatilia hela za NGO, kazi gani wamefanya na wanafanya, tuweze kujifahamu vizuri. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 10 mwaka 2018 tumepitisha kanuni mpya kwa ajili ya kufuatilia, kwa ajili ya kutaka uwazi na uwajibikaji wa mashirika ya NGO juu ya hela ambazo wanazipata. Kama tunavyofahamu, NGO nyingi zinaomba fedha kwa kutumia majina ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tumepitisha kanuni, tunataka watoe taarifa kila baada ya miezi 6 hela hizo zimepatikana kiasi gani na zinatumika wapi na katika masuala mangapi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa upande wa sekta ya afya tumepokea ushauri kuhusu kukamilisha mchakato wa kuanzisha sheria ya bima ya afya kwa wote. Na mimi na naibu waziri tumefarijika sana kwamba suala hili linaungwa mkono na wabunge wote. Nataka kuwathibitishia waheshimiwa wabunge kwamba tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha mswada. Tunategemea Mheshimiwa Spika utatupa nafasi bunge la bajeti, najua hatujadili sheria, lakini tulete sheria hii muhimu kwa sababu serikali ya Magufuli imefanya kazi kubwa katika kuboresha upatikanaji wa dawa, katika kujenga hospitali, kuboresha vituo vya afya pamoja na vifaa tiba. Kwa hiyo ni kweli wananchi hawatapata huduma bora za afya kama hawana uwezo wa kifedha. Bima ya afya itakuwa ndiyo suluhisho la kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma za afya bila kikwazo cha fedha. Suala la vifurushi, Mheshimiwa Spika, tunalikamilisha. Tumeanza na vifurushi mbalimbali. Tunataka wananchi wajipimie wenyewe huduma za afya ambazo wanataka kuzipata. Kama unataka ufike mpaka Muhimbili, utajipimia kufika Muhimbili. Kama unataka ufike Dodoma Regional General Hospital, utafika General Hospital. Kwa hiyo tunakamilisha, na niwaombe tu waheshimiwa wabunge kwamba tumeanza kwa mfano kifurushi kwa ajili ya wakulima ushirika afya, tumeanza kwa ajili ya wakulima wa korosho, na kwa shilingi 76,800 mkulima wa korosho anapata uhakika wa matibabu mwaka mzima. Tumeanza pia bima ya afya kwa ajili ya watoto, Toto Afya Card 50,400. Na Mheshimiwa Esther Mmasi, suala la bima ya afya ya wanafunzi ni 50,400 tu. Kwa hiyo vyuo binafsi wanafanya wizi. Kama wanachukua 100,000 ya bima ya afya ya wanafunzi ni wizi. Tutaweka utaratibu wanafunzi walipe moja kwa moja NHIF badala ya kulipa kupitia vyuo, kwa sababu bima ni 50,400. Mheshimiwa Spika, suala jingine ambalo tumelipokea ni kwamba tufanye tathmini ya ustahimilivu wa mfuko wa bima ya afya. Tumefanya tathmini mwaka wa takwimu za 2016. Nataka niwatoe wasiwasi waheshimiwa wabunge, tunaweza kutoa huduma za afya hadi mwaka 2029. Ila pale ambapo tutaongeza idadi kubwa ya wananchi kujiunga na bima ya afya, naamini mfuko utakuwa na ustahimilivu mzuri na hivyo kutoa huduma mbalimbali za afya. Mheshimiwa Spika, suala la ukimwi nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ikupa, amejibu baadhi ya hoja. Lakini nataka kukazia hoja moja ya Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Ile hoja ni hoja muhimu sana sana sana.
Kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba huduma za tohara kwa wanaume inakinga maambukizi ya VVU kwa hadi 60%. Kwa hiyo tusidharau wanaume kufanya tohara wale ambao hawajafanyiwa tohara. Na Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa mikoa ya kipaumbele ya Iringa, Njombe, Tabora, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera, Singida, Kigoma, Mara na Morogoro. Huduma za tohara kinga ni bure.
Mheshimiwa
Kwa hiyo
Waziri, na kuongezea dakika 2, itaje mikoa taratibu. Umeenda haraka, hatujaisikia hii mikoa.
Mheshimiwa Spika, huduma za tohara ni bure katika mikoa ya kipaumbele ambayo ni 17, na mikoa hii inajumuisha Iringa, Njombe, Tabora, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera, Singida, Kigoma, Mara na Morogoro. Dodoma haipo, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na nitaka tu kusisitiza ni tafiti za kitaalam zimeonyesha kwamba tohara kwa wanaume inaweza kukinga dhidi ya kuzuia maambukizi ya VVU hadi kwa 60%. Lakini pia Mheshimiwa Msongozi ameongea suala la kuambukiza saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi inaambukizwa kutoka kwenye kirusi cha mwanaume kinaitwa human papilloma. Kwa hiyo pale ambapo mtu ana mkono wa sweta inamweka pia katika hali ya kuweza kuentertain kwa Kiswahili kuchochea mazingira ya kirusi kile cha human papilloma ambacho ndio kinasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanaume ambao hawajapata tohara waone suala hili kwamba ni suala la kipaumbele. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi tumeenda mbali, tumeanzisha mpango wa tohara kwa watoto wachanga kati ya siku 1 hadi siku 60, ili lengo letu sasa ni kuhakikisha kwamba suala la tohara kinga linakuwa endelevu, na tumeanza kutekeleza katika mikoa 6 ya Njombe, Iringa, Tabora, Mbeya, Songwe na Rukwa. Mheshimiwa Spika, suala la tiba, kamati imetushauri kutoa ruzuku kwa hospitali ikiwemo Jakaya Kikwete, Moi, MNH na hospitali za rufaa za mikoa. Mheshimiwa Spika, niseme sisi kama serikali, kwa mfano katika hospitali ya Muhimbili tumepeleka bilioni 4.5 mwaka jana na mwaka huu tuna bilioni 5. Lakini kwa JKCI tumeshawapatia bilioni 1.2. Na katika hili Mheshimiwa Spika, niseme tu sisi kama sekta ya afya tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha kufanya vizuri katika utoaji wa huduma za matibabu ya kibingwa. Nimemshangaa sana Mheshimiwa Sugu anaposema rufaa zimepungua kwa sababu watu wanaogopa kuandika rufaa. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe takwimu chache. 2014 hospitali ya Jakaya Kikwete ilikuwa inafanya upasuaji wa kifua wagonjwa 127. Kutokana na kazi nzuri ya Magufuli mwaka 2017 wamefanyia wagonjwa 275. Sasa tunataka tuwapeleke wapi kama huduma zinapatikana ndani ya nchi? Lakini suala la upasuaji wa moyo bila kupasua kifua, 2018 uwezo wa Jakaya Kikwete ilikuwa ni wagonjwa 100 tu. 2017 tumefanyia wagonjwa 770. Sasa tunapeleka nje kwa sababu gani? Huduma zimeboreka na Mheshimiwa Sugu anatakiwa kuappreciate kwamba tunafanya renal transplant, tunafanya upandikizaji wa watoto wa vifaa vya kusikia, lakini pia nataka nitoe mfano wa mwisho Mheshimiwa Spika. Hospitali yetu ya Ocean Road, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumepata bilioni 9.4, tumenunua mitambo ya kisasa ya kutoa matibabu ya mionzi inaitwa Linac. Tumefanya kwa kipindi cha miezi mitatu, tumewafanyia wagonjwa 109, na kati ya hao wagonjwa 70 wote tungewapeleka India kwa kila mmoja shilingi milioni 50. Kwa hiyo wenzetu mnatakiwa kukubali kwamba sekta Huduma za matibabu ya kibingwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zimeboreka sana, na ndiyo maana safari za India zimepungua. Mheshimiwa Spika, suala la fedha ni kwamba nataka tu kusema kamati inasema hatujapokea fedha za miradi ya maendeleo, nadhani tu ni takwimu, lakini sisi hadi Disemba tumeshapokea shilingi bilioni 81 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwemo fedha za dawa, na ndio maana hali ya upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutoa huduma za afya ngazi ya msingi na rufaa ni zaidi ya 90%. Lakini tumepokea fedha kwa ajili ya kujenga hospitali za rufaa za mikoa katika mikoa mipya ya Simiyu, Katavi, Njombe, Songwe na Geita. Kwa Mheshimiwa Spika, tumepata hela za miradi. Nimalize kwa suala la viwanda vya dawa, uzalishaji wa ndani wa dawa. Mheshimiwa Spika, hili ni la kipaumbele kwa serikali na kwa Wizara ya Afya. Nafurahi kusema sasa hivi viwanda vinne vinajengwa na sekta binafsi. Tunacho kiwanda cha dawa Bahari anajenga, Kairuki Pharmaceutical naye anajenga kiwanda, lakini pia tunacho Reginald Mengi naye anajenga kiwanda cha dawa, na sasa hivi tumepata mwekezaji mwingine ambaye ataanza kujenga kiwanda cha dawa. Kwa Mheshimiwa Spika, tunaamini kabla ya mwaka 2019 tutakuwa angalau tuna viwanda vinne vipya ambavyo vinazalisha dawa ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, suala la mwisho ni la watumishi, lakini naamini kaka yangu Mheshimiwa Mkuchika atalijibu, lakini nakubaliana na maoni na ushauri wa kamati kwamba sasa tuwekeze kuhakikisha vituo vya afya vilivyoboreshwa vinafanya kazi na sio kuwa na majengo ambayo yanaweza yakamaliza kwa sababu ya popo. Kwa hiyo kwenye hili kipaumbele chetu sisi Mheshimiwa Spika, tunataka kutoka kwenye bora huduma twende kwenye ubora wa huduma. Kwa hiyo suala la huduma bora za afya ndiyo kitakuwa kipaumbele chetu kikubwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niseme na tena naishukuru na kuipongeza kamati, na kwa kweli kamati ya huduma na maendeleo ya jamii ina watu vichwa sana sana sana, na tunawashukuru sana na naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tunashukuru kuisifia kamati ya Guantanamo. Mheshimiwa Profesa Ndalichako, Waziri wa Elimu, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mbele yetu. Kwanza kabisa napenda kuanza kwa kusema kwamba ninaunga mkono hoja za kamati tatu ambazo zimewasilishwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee kabisa na mimi nichukue nafasi hii kuishukuru na kuipongeza kwa dhati kabisa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kwa namna ambavyo wamekuwa wakitushauri kwa maoni na mchango mzuri. Hakika Mheshimiwa Spika, nikupongeze na wewe kwa namna ambavyo uliisuka hiyo kamati. Ina watu ambao wanajali kabisa na wana michango mizuri. Labda ni tofauti kabisa Mheshimiwa Spika, niseme mbele ya bunge lako tukufu, na namna ambavyo watu walikuwa naipasivu hii kamati wakati unaiunda. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli tunafanya nao kazi vizuri, wamekuwa wakitupa maoni mazuri na tumekuwa tukisonga mbele kwa sababu kuna ushirikiano mzuri na maoni mazuri kutoka kwa kamati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani hizo niseme tu kwamba tumepokea maoni na ushauri wa kamati na
Kazi tu, haya mambo makubwa yanayotendeka yasingeweza kutendeka kufikia hapa tulipofika, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba serikali iliamua kwa dhati, kwa kauli moja kwamba tuijenge Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda ambayo itaisaidia nchi hii kuvuka toka katika uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, hizi ndizo kazi kubwa zinazofanywa na wizara mbalimbali. Kati ya wizara hizo zipo wizara ambazo zinasimamiwa na kamati hizi tatu ambazo tunazijadili hapa leo. Mheshimiwa Spika, nikizungumzia kwa uchache kabisa kamati ya utawala na TAMISEMI. Kamati ya TAMISEMI tunazungumzia masuala ya elimu. Katika elimu awamu ya tano walisema elimu bila malipo. Elimu bila malipo, bila kumung'unya maneno.
Imekuwa na matokeo chanya sana kwa taifa letu, tunawapongeza sana. Tulikuwa na kampeni ya kuhakikisha watoto wetu wote wanaingia darasani na wanakaa kwenye madawati. Tulifanikiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kupitia kauli hii ya elimu bila malipo, sasa hivi tatizo la madawati limerudi pale pale, kwa sababu wanafunzi watoto walioandikishwa kuingia shule darasa la kwanza wamekuwa wengi kuliko vile ilivyotegemewa. Kazi kubwa bado tunayo mbele, tunatakiwa tuifanye Mheshimiwa Spika. Lakini pamoja na haya sasa, kuna maboma mengi ya madarasa, kuna maboma mengi ya nyumba za walimu ambayo yapo yanahitaji kumaliziwa. Mheshimiwa Spika, tunafahamu serikali imetoa rai kwa halmashauri zetu kuhakikisha kwamba maboma yote yanakamilishwa ili yaweze kutumika inavyostahili. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe kupitia hadhara hii leo kwamba sio halmashauri zote ambazo zina uwezo wa kukamilisha maboma hiyo kwa muda mfupi. Kwa niombe serikali, zile halmashauri ambazo kwa sababu moja au nyingine zinapata shida kuyakamilisha maboma, kwa kweli serikali waunge mkono ili maboma haya yaishe, watoto waingie madarasani waweze kusoma madarasani. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka kabisa tunaipongeza serikali sana kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya 67, kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 350 katika wilaya mbalimbali na kata mbalimbali. Lakini pia huko nako, Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kubwa la maboma. Naendelea kuiomba serikali ijaribu kuzisaidia halmashauri ambazo haziko vizuri kuhakikisha kwamba nao wanaweza kukamilisha maboma hayo na wananchi wakaweza kupata huduma inayostahili kama tulivyokuwa tumekusudia. Mheshimiwa Spika, nimalizie kuzungumzia swala zito na muhimu kabisa la maji safi na salama. Bado tatizo la maji safi na salama ni kubwa sana katika vijiji vyetu pamoja na vijiji ambavyo kwa kweli kwenye jiji langu la.
Asante sana Mheshimiwa Joel.
Nashukuru sana, naunga mkono hoja kamati zote tatu.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Daniel Mtuka, dakika 5 ndio wa mwisho.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuwa kitinda mimba katika.